Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari ya asubuhi. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nasi hapa Undugu TV tuko wazima. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo kuanzia siku ya leo Jumatatu hii wiki yote tutakuwa naye Pastor Stephen Kivuva ambaye atakuwa anatubariki na neno kila asubuhi, ambapo ninaamini ya kwamba hii wiki yote mtumishi wa Mungu ataweza kukubariki na kukuinua kiwango fulani, na pia imani yako itaendelea na kujengwa. Basi kabla mtumishi wa Mungu aweze kuingia na kutubariki na neno, ninakukaribisha mpenzi mtazamaji ili ukaweze kubarikiwa na huu wimbo. Karibu.
Karibu tena mtazamaji wetu kwenye kipindi chako uipendacho cha Baraka na runinga yako ipendayo ya Undugu. Ni tumaini letu kwamba ubureni wa afya na Mungu amekurausha fema asubuhi ya leo. Wiki hii yote utakuwa nami mchungaji wako Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambuani, kutoka huko Milimani Iveti. Ni tumaini langu kwamba utazidi kubarikiwa na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi, na pia ni matumaini yangu kwamba wikendi yako ilikuwa murwa na umeweza kusherekea vema. Na kabla hatujapokea neno la Mungu, ningependa tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, tunakushukuru, sema asante ni kwa ajili ya ulinzi wako ambao Bwana Mfalme umetulinda wiki nzima. Twakushukuru Bwana Mfalme, tukiamini ya kwamba utazidi kutulinda na kutusaidia katika mambo yote. Twakushukuru kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe Mungu wetu. Twaomba Bwana Mfalme ukatufikie mahali popote Bwana Mfalme tunapofika, ili kwamba Mfalme neno lako likazidi kuendelea na mbele. Wewe ni Mungu, zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutulinda na zidi kutuinua, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na wiki yote Bwana utatulinda, na tunaamini ya kwamba uwepo na neema zako zitakuwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kushukuru. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa tusome kwenye kitabu cha Isaiya 41 mstari wa 10. Neno la Mungu lasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kukutia motisha na mori wa kuweza kuendelea katika maisha haya tunayoishi hapa ulimwenguni. Mungu alituumba akiwa na lengo na sababu ya kutuleta hapa ulimwenguni ili kwamba tukaweze kuwa na maisha mema na maisha ambayo ni ya ufanisi katika kila mmoja wetu. Na andiko la Mungu limetangulia na kutujulisha ya kwamba na kutuambia tusiogope, kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi kila wakati. Huenda kuna mambo ambayo yamekusonga katika maisha. Huenda kuna mambo ambayo unayaona yakikulemea katika maisha na yanakufanya uanze kuogopa. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye kila wakati hutulinda, kuna Mungu ambaye kila wakati hutujali. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anatazama kwa undani kabisa na kwa uangalifu na kwa umakinifu mwingi ni binadamu, kwa sababu mwanadamu Mungu alipomuumba alimtunukia kila aina ya baraka na alimtunukia maisha hapa ulimwenguni na akamweka juu ya kila kitu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, nimetangulia kukuambia kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kufanya uogope ama mambo ambayo yanakufanya uone wewe si mwanadamu tena. Wacha nikutie moyo na nikuambia kwamba uendapo kuanza wiki hii ya leo na asubuhi ya leo, ujue kwamba kuna Mungu ambaye atasimama nawe, na ndio sababu neno limesema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mungu kila wakati anakuwa na mwanadamu. Katika hatua yako ya kutembea, Mungu anatembea na wewe. Katika hali yako ya kufanya mambo, kulingana vile unavyofanya mambo yako, Mungu anakuwa pamoja nawe na atazidi kukusaidia kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hatachoka. Mwanadamu anaweza choka na aache kile ambacho alikuwa anafanya, lakini Mungu wetu hawezi choka nasi, hawezi kuchoka na hawezi sema amefika mwisho. La, Mungu wetu anakuwa pamoja nasi kila wakati. Na neno la Mungu limesema hata usifadhaike, kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Yale mambo ambayo unaona yakiwa mazito kwako, Mungu yu radhi, Mungu yu tayari kukusaidia, kukuinua na kukuwezesha kuweza kuyafikia malengo yako ya maisha. Bwana Yesu na asifiwe. Huenda ikawa wewe ni mgonjwa na uko pale nyumbani na ugonjwa umekusumbua, ama uko hospitalini na ugonjwa umekusumbua, unazidi kuumwa, unaona ni kama unaelekea kaburini. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, hapo si mwisho na utaenda kaburini. Mungu atakuponya. Ameahidia kwamba atakushika kwa mkono wake wa kuume. Kwa hivyo Bwana, usiogope hata ule ugonjwa, Mungu ako na uwezo wa kukuponya. Uendapo kuanza siku yako, uendapo kuanza siku wiki hii, hata pengine unaogopa yale ambayo unaona yakiwa mazito mbele yako, wacha nikuambie kuna Mungu ambaye atasimama nawe. Kwa hivyo usiogope, uwe pamoja na mawazo ya Mwenyezi Mungu, utembee na mawazo ya Mwenyezi Mungu na ujue ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Hivyo basi usiogope. Kuna mambo yanayofanya wanadamu waogope. Jambo la kwanza ama jambo la kwanza ni magonjwa. Wakati mwingi tunatembea tukiwa na hali ya ama mabadiliko tu ya hali za mwili, ya mwili yetu, na miili yetu inakumbwa na changamoto za magonjwa, na pengine huenda sasa unasema huu ugonjwa umekupeleka na unaona ni kwamba unaelekea kaburini. Nimetangulia kukujulisha ya kwamba hapana, ujue ya kwamba hakuna ati useme utaenda kaburini. Wacha nikuambie kuna Mungu ambaye anakuona yale ambayo unafanya yanakusononesha. Ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye hatakuacha, atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume, na utazidi kuona mambo yakibadilika katika maisha yako. Naam, pia kuna mambo ya kiuchumi. Huenda sasa mambo yako yameharibika. Ugonjwa huu wa corona ambao umefika katika ulimwengu ama umetukujia, na tunaweza kuona mambo yamebadilika. Ulikuwa kwa kampuni umefutwa kazi, ulikuwa unafanya kazi mahali fulani umefutwa kazi, na sasa unaogopa, unauliza watoto watasoma namna gani, unauliza mama atakula nini, wazazi watawalisha na nini, mke wangu utamlisha na nini. Wacha nikuambie kuna Mungu ambaye atakushika mkono na atakuongoza na utapata kazi nyingine. Hivyo basi usiogope, kaa na huyo Mungu na Mungu atabadilisha uchumi wako na utarudi tena na tena uendelee na mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Pia kuna wengine wanaogopa vitisho vya maadui. Wacha usiogope vitisho vya maadui. Maadui wanapokukujia, Mungu anasema atawatawanya, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anajali watu wake. Usiogope wamekutisha, watu wametishia maisha yako, wamekutishia usalama wako wa maisha. Wacha nikuambie kuna Mungu ambaye hatachoka. Kuna Mungu ambaye hakika atatembea nasi kila wakati. Pengine unaogopa mchumba wako amekuacha, unaweza kuuliza utaolewa na nini, utaoa nani? Usiogope, Mungu ataleta mwingine. Kaa mbele za Mwenyezi Mungu, dumisha uhusiano wako na Mungu, na Mungu atatengeneza mambo, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Pia mabadiliko ya hali. Leo umekuwa katika hali hii, kesho umekuwa katika hali hii, na unaanza kuogopa. Mpenzi mtazamaji, wacha kuogopa, kwa sababu kuna Mungu ambaye hatakuacha, atazidi kukupatia nguvu, atazidi kukubariki na atazidi kukuinua. Kwa hivyo uendapo kutoka na uelekee kazini, Wewe ambaye uko pale nyumbani, wewe ambaye umefungwa jela, wacha nikuambie kuna Mungu ambaye hatakuacha. Wengine mmetiliwa fitina mkawekwa gerezani. Usiogope, simama na huyo Mungu, ambia Mungu niko hapa, na unajua kwa nini niko hapa na kwa nini nayapitia haya. Mungu yuwajua na Mungu atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume na utaona baraka zake. Hivyo mpenzi mtazamaji, wacha kuogopa, jitie moyo, jitie nguvu, simama na utaona mkono wa Mungu. Bwana na asifiwe. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na usiogope, kwa sababu kuna Mungu ambaye hatakuacha. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Twasema ni asante ni kwa yote ambayo umetutendea. Bwana Mfalme, na andiko lako limetujulisha ya kwamba tusiogope, kwa hata tusifadhaike, kwa sababu kuna Mungu ambaye anatushika mkono kila wakati. Bwana Mfalme, na kuomba ili ukazidi kutushika mkono wako wa kuume, ili tukaweze simama. Yule ambaye ameanguka, Bwana Mfalme, msimamishe tena na aendelee na safari. Yule ambaye anaogopa, pengine ni magonjwa, pengine ni vitisho vya maadui, pengine ni wakubwa wao kazini, Bwana nakuomba ukamshike mkono na ukamuongoze, na ili kwamba asije akafadhaika, bali akuweze kukuona na aweze ona nguvu zako. Hivyo basi tubariki, tuongoze hata wakati tunaelekea kupata mvua. Bwana, tunaombea watu wako Bwana, ili Bwana ukatubariki na ukatuinue na ukatuwezeshe, watie nguvu ili wazidi kuendelea kufanya kazi katika mashamba yao, na tukiona Bwana ufanisi katika maisha ya watu wako, tutazidi kushukuru na kusema ni asante, kwa sababu wewe ni Mungu na hakika hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, akuwezeshe na hii wiki na tukiendelea mbele, usiogope, usiogope, jitie moyo na Mungu atazidi kukushikilia na atazidi kuona baraka zake zikimiminika ndani yako. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani huko Milimani Iveti, nikikuahidia kwamba Mungu hatakuacha, atakuendelea kukushikilia, na hadi hapo kesho tutakapokutana tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza ya kwamba tusiongope. Nami hapa nakwambia tena, usiongope mpenzi mtazamaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Haijalishi umepitia katika hali gani, haijalishi umeamkia jambo gani ambalo ni ngumu kwako, Mungu bado yuko pamoja nawe. Usiongope. Unapoamkia kwenda kazini, unapoamkia kufanya zile kazi zako za kawaida, usiongope. Mungu akutangulie, Mungu akujibu, Mungu akubariki na kile ambacho umekuwa ukimuomba kila wakati, kila siku. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu ataweza kukutendea. Hadi hapo kesho, barikiwa na huu wimbo. Shalom.